Okay, habari za wakati huu, nakukaribisha sana kwenye chaneli yangu, chaneli pendwa. Leo nimekuja na somo rahisi. Somo hili linahusu ni namna gani unavyokuwa unakutana na rafiki zako. Kuna baadhi ya marafiki ambao huwa wanakuwa na changamoto mojawapo kwamba pengine ukikutana naye kwa ajili ya kupiga stori mbili tu, lakini yeye anataka muendelee kupiga stori zaidi, na pengine ni mtu wa muhimu sana kwako, na wewe unaona ni vibaya kumwambia bwana, mimi nataka niondoke. Inategemeana na umuhimu wa huyo mtu wako, pengine ni rafiki yako, pengine ni mpenzi wako na kadhalika. Kwamba sasa nimekuletea application ambayo inaweza ikatatua hiyo changamoto kwa ujumla, kwamba hii application inaitwa Auto Text. Hii application inaweza ikakusaidia simu yako ikajipiga yenyewe. Kwa mfano, labda umekutana na huyo ndugu yako, rafiki yako au mwenzi wako, unapiga naye story kwa muda tu, lakini unataka kuondoka wakati fulani. Sasa inakulazimu uweze kutumia mbinu kama hii, ukaseti simu yako ikajipigia yenyewe. Kwa kwamba bwana, unaona nimepigiwa simu, inanilazimu niweze kuondoka. Basi nadhani hata yeye mwenyewe atakuwa ameshaona hiyo simu imepigwa, atakuruhusu uweze kwenda. Kwa hiyo moja kwa moja twende nikuelekeze njia hii rahisi ambayo inaweza ikakusaidia sana kutoka kwenye vikwazo kama hivyo hapo. Na application yenyewe ni hii hapa, imeandikwa Auto Text hapa. Utakachokifanya uta download hiyo application. Ukishakuwa umedownload utainstall na itakuwa kwenye simu yako. Basi endapo utakuwa umeshakutana na mtu mwenye changamoto kama hiyo, siku nyingine unakuja unaifungua application yako kama hivi. Baada ya kuifungua kama hivi, wewe utakuja moja kwa moja hadi hapa kwenye kialama cha jumlisha. Kuna rangi kama nyekundu nyekundu, katikati kuna kialama kama cha jumlisha hapo. Utakuja utapagusa hapo. Tutapagusa kama unavyoona. Baada ya kugusa tu itakuletea vidude fulani hapa chini. Itakuletea vidude fulani hapa chini, na kila kimoja kina kazi yake, lakini sisi tutadili na hichi hapa leo. Hichi hapa hichi. Tutakuja kugusa hapa, lakini pia hapa kuna maelezo yake, hapa kuna maelezo yake. Kwa maelezo haya hapa nitakuja niwaelekeze siku nyingine, hii auto replay na hii auto forward. Pia kuna maelezo yake mengine namna gani inaweza kukusaidia hiyo auto replay na auto forward. Kwa leo acha tudili na hapa. Acha tudili na hapa, ngoja nikuonyeshe vizuri tena. Ngoja nichore vizuri, tutadili na hapa ambapo simu iweze kujipigia yenyewe. Basi tutakuja tutagusa. Tukishakuwa tumegusa, tutakuja pia tena kugusa hapa. Hapa ilipoandikwa fake call. Fake call hii hapa. Tutagusa hapo itengeneze hiyo fake call. Yaani mwito ambao ni fake. Tutagusa. Tukishakuwa tumegusa hivi, itaturuhusu tuweze kuandika jina ambalo tunalitaka sisi wenyewe. Unaweza kaandika mama, baba au nani au bosi, jina lolote lile ambalo utakalo waza wewe mwenyewe utakuja kuandika hapa. Utagusa hapo, utaandika. Ili kwamba ikishaanza kuwa inapiga kwa inakuja na jina. Lakini pia unaweza unakuja kuandika na namba ya simu hapa. Namba ya simu unaandika hapa, nikuchorea vizuri hapa ilipoandikwa phone number. Basi baada ya hapo, kwa mfano mimi nitaandika labda hata kama labda kazini. Ngoja niandike labda nani. Okay, nitakuja nitaandika hapo. Nitakuja.
Nitaandika kama tulivyosema hapo kwenye name, mimi nitaandika labda Tarita. Baada ya hapo kuandika hilo jina, nitakuja hapa chini palipoandikwa phone number, nitaandika hapo namba ya simu, nitabuni yoyote pia au vyovyote vile utakavyobuni. Nitabuni labda nitaandika 07 labda 100 2 1 2 3 kama hivyo nimebuni. Na baada ya kuandika hivyo, kubuni hiyo namba, kisha ziwe namba zimetimia ziko 10. Baada ya kubuni hiyo namba, utakuja basi moja kwa moja hapa juu ili kuweza no. Kwanza utakuja kuseti muda. Tutakuja kuseti kwanza muda kabla ya kupiga ile tiki. Tutakuja hapa palipoandikwa today, hapa tutaseti muda wetu hapa. Unaona kwamba ipige kwa muda gani, baada ya lisali moja au nusu saa au sekunde kadhaa, vyovyote vile. Kwa tuseti hapo, tutagusa. Unaona hapo juu kabisa, hapo juu kabisa hapa inakwambia baada ya sekunde 5, ikipige baada ya sekunde 5 au baada ya sekunde 15 au baada ya sekunde 60 au baada ya dakika 5, dakika 30 ambayo nusu saa, unaweza ukatega kwamba yani vyovyote vile, nadhani umeshaelewa zaidi, hata kama ijipige kesho. Lakini mimi nitaenda kuseti baada ya sekunde 15. Nitaseti baada, nitachagua hii sehemu ya pili sekunde 15. Sekunde 15, alafu nitakuja baada ya kumaliza kuseti hiyo muda, tunamalizia kabisa, tunakuja kupiga hii tiki hapo. Tutakuja kupiga hiyo tiki ili tuwe tumeshamaliza zoezi letu. Tunapiga tiki hivyo. Samahani, kuna tangazo hilo tunalitoa. Simu yetu tunaweka katika hali ya kawaida, tunasubiri sekunde 15 ili simu iweze kujipiga. Utaona sekunde sasa hivi simu itajipiga. Unaona inaita, unaona inavyoita. Kwa hiyo hii ni njia rahisi ambayo inaweza kukusaidia kuweza kuepuka mtu ambaye anakupigisha story muda wote. Unaweza ukajifanya simu inapiga, imepigwa, basi ukaondoka hivyo tu. Nadhani mmeshajionea nyinyi wenyewe. Kwa hii application ni nzuri zaidi. Kwa hata kama ukipokea ile simu lazima itakata, au hata kama ukikata vyovyote vile, lakini pia unaweza ukapokea ukajifanya kama unaongea na simu. Kwa hiyo ikawa njia nzuri zaidi ya kuweza kumwaga huyo mtu. Tutarudia tena haraka haraka kama pengine ulikuwa hujaelewa. Kama nilivyosema, utakuja hapa kwenye kidude hapa kwenye kiduara hichi cha rangi ya nyekundu nyekundu na karama kajumlisha katikati, tutagusa. Baadaye tutakuja tena hapa kwenye alama ya saa hapa, tutapagusa. Baada ya hapo tutakuja kwenye hii fake call hapa, ili kwa ajili ya kutengeneza hii call bandia. Kama umekutana na mtu ambaye anakupigisha story, anakusumbua, unataka kuaga, sometimes unamuonea aibu, unagusa hapo ili kutengeneza hiyo fake call, ili simu ijipige yenyewe uweze kuendelea na masafa yako, asikucheleweshe. Kwa hiyo baada ya tunagusa hapo fake call. Baada ya kugusa hapo, tutakuja tutaandika hapo jina kama nilivyosema. Unaweza ukabuni jina lolote lile ambalo unaona kwamba kwako ni sawa. Mfano kama hivyo, utabuni pia na namba hapo kama tulivyosema, hapa ni sehemu ya namba na hapa ni sehemu ya jina.
Hapo mimi nitabuni namba kwa haraka haraka 0700182123. Cha msingi namba itimie. Na baada ya kumaliza hivyo kubuni hivyo vitu vyote, utakuja kwenye kuseti muda hapa hapa, utakuja kupagusa hapo. Ukishagusa hivyo utachagua kuna sekunde 5, namba 1 hapo, kuna sekunde 5, kuna sekunde 15, kuna sekunde 60, kuna dakika 5 na nusu saa na kuendelea na kuendelea. Mimi nitachagua sekunde 15, nitagusa hapo. Basi baada ya hapo inakuwa imeshajiweka. Baada ya kujiweka, naenda kumalizia na kupiga ile tiki kama nilivyosema hapo awali. Hiyo tiki nikishakuwa nimeruhusu, basi nitakuwa nimeshatega hiyo fake call. Ili tangazo limekuja, unaweza ukali skip, lakini pia unaweza tukakata, tusubiri hiyo call yetu iweze, fake call iweze kupiga, simu iweze kujipiga yenyewe. Usisahau kusubscribe kwenye channel hii. Unaona hapo tayari imeshajipiga yenyewe kama mnavyoona. Hata kama ukipokea hivi utakata simu. Unaona? Unaona kwa hiyo hapo nimeshapigiwa simu, ngoja nione na unamuonyesha simu kabisa.